Napenda sana nikifundisha watu wawe wanaandika chini, kwa sababu memory ya mwanadamu imeundwa in a way that inaweza sahau. Na njia moja ya kusaidia memory yako isahau ni kutake notes. Number two, ukitake notes unaweza pia jikumbusha baadaye kile nimefundisha. Ama pia unaweza pata opportunity ya kufundisha mtu mambo haya ya kiroho. Nianze kwa kusema hivi. Life is spiritual. Vitu ambavyo vinafanyika vingi vinakuwa powered na ulimwengu wa kiroho. Nirudie tena. Life is spiritual. Hakuna kitu kinafanyika tu. Kila kitu kinafanyika kinasukumwa, kinawezeshwa, powered, kinawezeshwa na ulimwengu wa kiroho. Naposema ulimwengu wa kiroho, simaanishi side ya Mungu peke yake. Maana kuna ulimwengu wa kiroho pia wa shetani. It is the same world. Ni kama tu vile tuko kwa hii dunia, tuko hivi, tunapatana sisi wote in the same place, but kuna wabaya na wazuri. Kuna wezi na wenye sio wezi. So in the spiritual world, kunakuwa ukiingia katika ulimwengu wa kiroho utakuwa na access ya kuona anything that is spiritual. Shika unanielewa? Kwa hivyo mambo ambayo yanatokea katika maisha ya mwanadamu. Number 2, prophecy is not for entertainment. Prophecy is not for entertainment. Kwa hivyo people take prophecy as if wanachukua mpira ile ya inaitwanga sijui what, Premier League. Wanaiona hivyo, they cheer at it. When prophecy comes, it is involving God himself. So anything prophetic should be taken with seriousness. Nimependa kusema ya kwamba most Christians wanachukua mambo ya kiroho very lightly. Wale watu ambao tunajiita Wakristo, maana umeambiwa tu omba tu, uko tu, hata mchungaji wako anakuambia tu uko tu sawa, na bado unapata kwamba anapigana vita vingi sana vya kiroho ambavyo hata mwenyewe hajaweza kuvipigana. Kwa hivyo vita vya kiroho ndio mtu aengage ndani, aitwe anapigana. Niwe hapa kama kuhani shujaa ambaye ninakuongoza wewe tupigane vita vya kiroho, lazima niwe nimejipanga spiritually. Siwezi amuka tu kwa nyumba na nije hapa nianze kuzungumza mambo ambayo siyajui. Lazima niwe nimeomba, lazima niwe najua nakuja kuzungumzia mambo ya maagano ya kishetani. Kuna watu ambao wamepitia maagano hizo na zinawasumbua. Huwezi ondoa agano ya kishetani kiurahisi. Lazima uwe umejipanga, uwe shujaa katika ulimwengu ule wa kiroho. Amen. Na ndio maana nimekuja leo, maana watu wengi wanaumia, wanateseka, lakini hawajui sababu ya kile kinawapitishia ni kipi. Na pengine ukapatana na mtumishi wa Mungu akakwambia tu tubu, tubu. Sasa umetubu karibu miaka yako yote, but nothing is happening. Vipo vitu usipovifahamu, usipovijua, ni ngumu sana kuvishughulikia. In a physical world, unapougua, for example, uwe mgonjwa leo na uende hospitali wakupime wasipate ugonjwa, inakupa wasiwasi sana. Maana wakipata ugonjwa watapata dawa. Unanielewa? Kwa hivyo unapopitia shida na haujui hii shida imetoka wapi, kuitatua ni shida, huwezi itatua. Unapopata malaria, unapopata any sickness, na daktari aangalie na kuambia kwamba wewe umekuwa diagnosed na hii shida, kwa hivyo ata prescribe madawa ambayo utakuwa unameza. Atakwambia hivi, usikule hii, utamanage. Adui unayemtambua ni vizuri unaweza pigana na yeye kuliko adui ambaye haujui. Yaani ukifungwa macho usione na uanze kupigana na mtu, atakupiga maana anakuona vizuri, wewe humuoni. So wewe utafanya guesswork. Ukihisi ni kwamba ako hapa, unarusha fimbo, anakuona vizuri. Na hivyo ndivyo Wakristo sisi tuko.
Tunapiga adui ambaye hatumjui. Unakemea tu. Uliambiwa tu kemea. Hauna uhakika unakemea nini wewe. Hata haukijui. Ukiambiwa unakemea nini, unasema nakemea shetani. Kwa sababu uliambiwa kemea tu. Wewe unajua shetani ni nani wewe? Wacha nikwambie shetani ni nani kabla tuanze kumkemea. Ndio uwe serious, usikuwe tu vitu kiurahisi. Shetani alikuwepo kabla ya babu wa kuzaa babu wa babu ya babu yako kuzaliwa. Hiyo ni kitu ya kwanza ujue hivyo. Shetani alikuobserve wewe ukiwa katoto kadogo una grow, alikumonitor. Kwa hivyo anakustudy vizuri sana. Kwa hivyo huwezi mpiga shetani na mawazo yako na nguvu zako peke yako. Unahitaji backup ya mbinguni. Bila backup ya mbinguni huwezi. Wacha kujidanganya. Watu wameumia, wachungaji wamekufa, wachungaji wamepitia shida kwa sababu wanampiga shetani na experience, wanampiga shetani na maneno ama na sauti. Shetani huwezi mkemea na sauti akaenda. Ondoa! Hebu tukemee. Pepo ondoa. Sema ondoa. Ondoa. Kemea. Sauti hiyo haimuogopeshi. Mtu ambaye anaogopesha shetani ni mtu ambaye amefanya makubaliano na mbingu na mbingu imempatia backup. Akifika Roho wa Mungu amefika. Akiongea malaika wako wanampatia backup. Shetani akimuona mtu kama huyo anakuwa na wasiwasi. Sio, unanielewa? Ndio maana kuna uwezekano sina sauti kubwa sana, lakini nawaombea watu wanapona. Sauti yangu haija, na kwa hiyo miaka nimejaribu ikuwe hivyo lakini imeshindikana. Lakini bado watu wanapokea kazi. Ni kwa sababu nimefanya makubaliano na mbingu ya kwamba Mungu, ninapoenda enda na mimi, ninaposema wewe sema, ninaposema wapone isiwe ni mimi, iwe ni wewe. Wacha najaribu ndio uelewe vizuri kabisa. Ukipigana vita ambavyo hauvielewi utaumia, na usipoumia utavipigana kwa muda mrefu. Watu wameomba maombi kwa miaka 5 wakiombea the same prayer request kwa sababu hawaelewi ni vita gani wanapigana. Watu ambao wengi ambao huni SMS wakiniambia niombee hii ama unipigia simu, umenotice niko na tabia ya kwamba ukiniambia kitu si respond papo hapo. Si respond kukufurahisha. I take time. I go and pray. Afadhali uone ni kana kwamba nimeacha kukuombea, lakini niende nijue sababu kile kinakusumbua ni kipi. Na ukisikia mimi nimekwambia shida ni hii, never ignore. Juu ni sure bet. I take time. I take even a month. I take weeks. I take days. Sometimes I take even 6 months to respond to some people's questions. But when I respond, I am sure that my Father has spoken. I don't speak unless he speaks to me. Sasa angalia vita ambavyo umevipigana. Wakristo wengi jameni, tumeumia, tumeteswa. Ukishapata backup ya Mungu na backup ya mbingu, shetani atapita mbali na wewe. Vipo vitu ukielewa, na ndio nitafunza leo. Vipo vitu ukielewa na uvifanye vitakusaidia. Wakristo ni wazuri sana kwa kusikiza neno. Angalia vile wamesikiza. Wakristo ni wazuri sana kwa kupiga makofi ukihubiri. Wakristo ni wazuri sana, lakini ibada inapokwisha mnawachalia hapo. Vitu umefundisha wanasahau, na ndio maana shetani hakuachi. Yesu alikuwa na sababu aliposema adui anapotoka mtu, shetani pepo anapomtoka mtu anaenda jangwani, anatafuta ni wapi atapata amani, alafu anakosa amani. He is looking for rest. Inamaanisha the devil is very comfortable ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo atajaribu siku zote kuingia kwako. Na hata akienda jangwani, akitolewa naenda kwa jangwa, akae huko, atatafuta backup. Kama shetani anatafuta usaidizi, inatafuta wengine 7 na ina make sure imetafuta wenye nguvu kumuliko ili warudi kwako. Ndio maana wengine mlipoombewa ndio ndoa ikaharibika zaidi. Wengine mlipoombewa ndio biashara ikafunga zaidi. Wengine mlipoombewa mpaka una blame pastor ambaye alikuombea ya kwamba alikuombea vibaya. Hakukuombea vibaya, alikuombea, lakini kazi ya kukutunza ni wewe ujitunze. Anasema akirudi anafaa apate roho amekaa, anafaa apate roho ametulia.
Nasema tu kuna Roho Mtakatifu. Watu wanajua kuna Roho Mtakatifu. Lakini nikiuliza hapa niseme okay, yule ako sure hapa na hadanganyi, na asimame aseme mimi nime witness vizuri mambo ya Roho, hawatapita watu watatu. Wengine wana ujuzi wa Roho, wengine wana tu experience, wengine ni kizunguzungu tu iliwashika wakasema ni Roho, wengine ni hasira, wengine ni nini, alafu wakasema ni Roho imeshuka. Sijakuja kukuvunja moyo, nimekuja kuambia hivi, ukitaka ufanikiwe katika ulimwengu huu tunaishi, mambo ya kiroho yachukue serious. Kama kuna mama ambaye hufai kucheza nayo ni mambo ya Mungu, chukua serious. Na kama una rafiki yeyote ambaye anafanya mzaha na kazi ya Mungu ambayo unafanya wewe, it is the highest time, kata huyo mtu kwa maisha yako, muondoe. Unanielewa? Yani anybody that comes in between you and your God, muondoe. Maana huyo mtu amekuja katikati yako na destiny yako. Amekuja katikati yako na uhai wako. Amekuja katikati yako na vitu vingi sana. Kuna vitu vingi tunaweza viondoa. Kuna vitu vingi tunaweza epuka. Kuna mitego mingi tunaweza ondoka. Lakini kwa sababu shetani amekufunika akili, umeona ni kana kwamba uko tu sawa. Una relax, unalala siku tatu, unafanya maombi mara moja, na unaomba wakati uko na shida. Kuamka asubuhi you don't pray. Wewe kanisani unakuja venye unataka saa 5, na nikihubiri more than 1 hour unaanza kuangalia saa, unataka unafaa uende nyumbani. Yaani unafanya mambo ya Mungu venye unataka. Kwa hivyo shetani naye ana take advantage. Anasema huyu ambaye anacheza na Mungu anakuingia. Maandiko inasema shetani akamwambia Mungu, ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo umepatia Ayubu, niruhusu nifike kwake, ni ukuta niondoe tu. So shetani anajua akiondoa vitu fulani wewe umeisha. Kwa hivyo kuna sehemu naweza kukusaidia, lakini uhusiano wako na Mungu mimi sifai kuingilia kati. Nafaa nikujulishe kile nafaa nikuambie ni kwamba kama una Yesu shikilia, kama una Mungu shikilia, usijaribu kurudi nyuma, shikilia kabisa. Nisikize vizuri kabisa. Taabu yaja, shida yaja, shika Yesu. Hadi barabara haiwezi kukuongelesha. Hata kama kuna ajali pale mbele, you are on the same road. Hadi barabara haitakwambia kuna ajali. Utaenda ujikute tu nani? Haiongeleshi. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba leo Roho wa Mungu anisaidie niwe serious kwa mambo ya kimungu. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi kabisa. Tupigie. Kama ni ya Yesu piga vizuri. Kama hayo makofi unapiga ni ya Yesu, piga tu vizuri jameni. Piga tu vizuri. Kwa hivyo kuna kitu ambacho nimekiandika ambacho watu hawajakielewa vizuri. Niliwahi kizungumzia Jumanne moja lakini kwa ufupi. Kinaitwa maagano ya kishetani. Sema maagano ya kishetani. Vipo vitu ambavyo wewe umehusika na haukujua ni vya kishetani. Kama haja nikwambie sasa. Na nitazungumza, vipo vingine haujahusika ndani lakini vinakudhuru bado. So agano ni nini? Nitapeana a simple definition ya primary ya form 1 ya CRE. Niseme agano ni makubaliano. Ukisikia kitu kinaitwa agano ni nini? Makubaliano kati ya pande mbili. Sijasema watu wawili, nimesema pande mbili. Kwa kizungu inasema two parties. Kati ya pande mbili yanayotimizwa kwa masharti fulani. Agano. Agano kunakuwa na makubaliano katika watu wawili, pande mbili, kabila mbili, kunakuwa na makubaliano. Parties mbili, principalities ama nini. There must be two parties involved. Kwa agano lazima kuwe na huku hii side na kuwe na hiyo side nyingine. Lakini ndio iitwe agano, lazima kuwe na makubaliano. Number 2, lazima kuwe na masharti. Lazima kuwe na, ndio iitwe agano, lazima number 1 kuwe na makubaliano, lazima kuwe na agreement na kuwe na ahadi, promises. Sema promises. Agano ni makubaliano yanayowekwa kati ya pande mbili yanayotimizwa kwa masharti. Na nimesema yawe na kuwe na promise, ndio tuite ni agano, lazima kuna ahadi zinatolewa.
So every time unazungumzia agano fulani, ujue kuna promise ambayo ilitolewa, ujue kuna parties mbili zilikuwa involved, na ujue kuna masharti. Kuna masharti ambayo yanatolewa. Na in most cases masharti ya agano mingi ni damu. Nimesema masharti ya agano mingi ni nini? Damu. Masharti. Ndio maana ukienda kwa waganga wengi wanakuambia niletee mnyama fulani, niletee. Wanataka damu ikuwe involved. Nitakupatia vitabu saizi kuja kwa ndani. So yale nazungumzia sasa, hiyo kuna agano nzuri na kuna agano ya kimashetani ambayo nazungumzia leo. Mtu anifungulie Mambo ya Walawi 17:11, tuseme nasikia nasema nini. Alafu mwingine anifungulie Mwanzo. Sasa hapo Mwanzo tutaangalia agano ya Mungu na Ibrahimu. Kisha nikupatie kile roho wa Mungu angependa watu wa Mungu wajifundishe. Mwanzo 15:1-18. Hiyo ndio tutasoma sana, lakini Mambo ya Walawi 17:11 tu hapo tuachie hapo. Mambo ya Walawi 17:11.
Mambo ya Walawi 17 kuanzia mstari wa 11.
11. Nasema
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Uhai wa mwili u katika nini? Damu. Nao nataka kufunza kitu, nataka tujifunze mambo, tunajifunza mambo ya damu sana leo. Kwa kuwa uhai wa kitu u katika nini? Damu.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Okay, fika tu hapo. Nipatie soma 14, verse 14. The same.
Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama,
Kuliko huo uhai wa mnyama,
hiyo damu yake ni moja na uhai wake.
Hiyo damu yake ni moja na uhai wake.
Kwa hiyo niliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote.
Msile damu ya mnyama wa aina. Okay, fika tu hapo. Tuangalie Mwanzo 15:1 haraka haraka.
Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Neno la Bwana likamjia Abrahamu
katika njozi likinena,
Kumbuka hiyo imekuja kwa ndoto. Njozi ni ndoto, right? Hiyo imekuja tu kwa ndoto.
Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Endelea.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Haya, sasa kumbuka kuna kitu kinataka kufanyika hapa kinaitwa agano. Lakini Abrahamu ashaanza maswali, niahidi kitu, utanipa nini? Miaka yangu imesonga na sina mtoto. Songa mbele.
Naye atayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, Bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Huyu hata kurithi.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ya urithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?
Sasa hii vitu nitajuaje ya kwamba nitarithi? Ni give me a sign.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
Bas. Sasa Mungu ameahidi Abrahamu, amewaahidi watoto. Abrahamu hakuwa na watoto, amemwambia hesabu nyota huko nje. Akahesabu, akamwambia utakuwa na watoto wengi kama hizo nyota, nitakupatia hii land. Akamwambia Abraham, akauliza nitajuaje ya kwamba hizi vitu zitatokea? Aliposema tu hapo pap, kukaanza kutokea agano. Ehe. Nipatie mnyama.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3
Ehe. Ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3 na hua Na mwana njiwa.
na hua na mwana-njiwa.
So umeona kuna hua na kuna njiwa. Ehe.
Akampatia hao wote.
Ehe.
Akawapasua vipande viwili,
Akapasua vipande viwili,
akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ehe. Ehe.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Ehe. Akafukuza. Ehe. Enda mpaka 18. Ehe.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu.
Ehe. Ehe.
Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Ehe.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Ehe. Ehe.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Ehe.
Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Ehe.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako Kwa amani.
kwa amani. Ehe.
Utazikwa katika uzee mwema.
Ehe.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujautimia uovu wa Waamori bado.
Ehe.
Ikawa jua lilipokuchwa, likawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
Ehe.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema.
Ehe. Turudie. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu. Turudie.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu.
Tuseme Bwana akafanya agano na Abrahamu.
Bwana akafanya agano na Abrahamu.
Very good. Ehe.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu.
Ehe. Abrahamu, fika tu hapo. Tumeangalia agano ya Mungu na Abrahamu. Na hii nitaita ni agano la Old Testament. Hebu tuangalie Waibrania 12:24. Sasa kabla tusome Waibrania, ukiangalia kuanzia kwa Adam na Eve, Mungu alikuwa anatumia kwa watumishi wake, walikuwa wanatumia wanyama, wanachinja, kisha wanatumia damu yake kufanya maagano, kufanya vitu vingi ambavyo vingetokea. Huko Uluyani, sehemu ya Uluyani ya kwetu ya Wabukusu, mtoto akipatikana amefanya incest. Incest ni sister apatikane anafanya mapenzi na sister, ama baba na mtoto wake, ama mtoto na baba yake, ama a relative. Wanachinja alafu wanakuweka ndani ya ngozi, unajifunika na wanakuosha na damu hapo ndani. Hao ni wazee wa kule kwetu. Sijui kuhusu kwenu, I'm not advocating for that, but I'm just trying to explain something here, kwa sababu nazungumzia damu sana leo. Na una realize ya kwamba wazee hao walipokuwa wanafanya hivyo, vipo vitu ambavyo walikuwa wanaviondolea mpaka na wanao havitatokea, maana kuna vile walikuwa wanafanya. So katika Agano la Kale yapo mambo ambayo Mungu alifanya na watumishi wake, kuanzia kwa kina Adam kukuja kwa Ibrahim, akafanya na Musa, akafanya na hawa watumishi wengine. Lakini agano zote alizokuwa anaweka kina Noa, alikuwa anafanya na damu, na alikuwa anatumia damu ya wanyama, mpaka anawaambia damu hiyo msiinywe, maana uhai wake uko hapo na nataka uhai huo. Lakini sasa hivi kuna agano jipya ambalo likatokea. Hebu somea Waibrania 12:24 inasema nini?
Waraka wa Waibrania mlango wa 12 kuanzia mstari wa 24. Na Yesu,
Na Yesu
mjumbe wa agano jipya.
Mjumbe ni advocate ama ni mjumbe ni representative. Sawa sawa. Ukisikia unasema mjumbe wa Webuye, inamaanisha mjumbe wa Kajiado, anaye represent Kajiado kwa bungeni. Akisimama Kajiado imesimama. Siko unanielewa? Sasa Yesu mjumbe wa, rudia watu waelewe.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
yeye ndiye anaye represent sasa agano hii jipya.
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Haya, wachia tu hapo. Na damu ya kunyunyizwa ya Yesu inayonena mema kuliko hiyo damu ya nani? Ya Habili. Tuna understand ya kwamba Abel aliuawa na ndugu yake anayeitwa nani? Sema na sauti jameni. Aliuawa na Kain, si ndio? Kwa hivyo hakuwa na hatia yoyote. Kwa hivyo tuna expect basi damu ya Abel inene mema, lakini maandiko yanasema damu inenayo mema pekee ni damu ya Yesu. Kwa hivyo damu zingine zinanena mabaya. Nitakuexplainia tu. Anasema Yesu mjumbe wa agano jipya ambaye damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili. Damu hata iwe ya askofu haiwezi nena mema. Damu ya Yesu pekee. Watu ni kama hawanishiki jameni. Damu ya Yesu pekee. Nitakueleza uelewe. Unajua leo tunafanya meza ya Bwana. Kwa hivyo nakuleta ndio ukuje uanze kuunderstand vile nazungumzia. Kwa hivyo kitu ya kwanza tumejifunza ya kwamba kila damu inanena. Every blood speaks. The blood of Abel is speaking, but inalingana inaongea inanena nini? Tunajifunza kwamba damu ya Yesu pekee inanena mema. Lakini ukweli ni kwamba zipo damu zingine zinanena. Hata kama hazineni mema, lakini zinafanya nini? Zinanena. Na wengine tumejihusisha na damu hizo. Wengine umepatikana na damu hizo. Wengine mumeolekea familia ambazo zimefanya hivyo. Kwa hivyo yapo mambo ambayo inanena. It speaks. Every time and every hour unafanya kitu, damu hii inaongea tu. Mwimbaji aliimba akasema, damu yatiririka hata sasa yatiririka ya Yesu. Yesu hahitaji kufa tena. Yaani damu yake. Wale wanaochinja mnyama, sisemi wale wanachinja sherehe. Unajua kuna wale wanachinja tu sherehe, wanasema tuchinje mbuzi. Kama Masai anatembelewa na mtoto wake anamchinjia. Sizungumzii hiyo kuchinja. Iko kuchinja nazungumza ya ile ya kimila fulani, ile ya kutaka kutumia damu. Hiyo nazungumzia hiyo. Hiyo damu inanena. Na kwa usipojua inanena nini, itanena katika familia. Angalia, Mungu alifanya agano na Abraham na anamwambia vitu vitakavyokuja kutokea miaka 400. Yaani anamwambia hivi, damu hii ambayo agano hii tumeifanya inaenda kunena kutoka sasa mpaka 400 miaka plus kule mbele. Kwa hivyo agano aliyofanya babu yako ya kimashetani inaweza kukusumbua leo. Na nitakuelezea ni agano gani. Unajua huwezi understand. Hata babu ya kuzaa babu ya babu yako haujui alifanya agano gani. Vipo vitu ambavyo ulivifanya 207 na vitakukula mpaka wa leo. Vipo vitu ambavyo ulivifanya 210 na tunaweza kosa kukumbuka. Naweza kosa kuona kama nabii, maana mimi sioni kila kitu. Naona pale Mungu amenielekeza, lakini inakujua itakunenea mabaya kama hujui. Nimesema damu inayonena mazuri ni damu ya Yesu pekee. Wengine mlipoenda kujifungua na ukaenda kwa mtu fulani ambaye alikuwa anakufahamu ama wakafanya collab fulani, wewe haujui kwamba mtu anaweza panda gari atoke Kisii akuje ajue utajifungulia hospitali gani na afanye collab na daktari awambie nataka hiyo damu. Katoto kanafika tu 6 kanakuwa kajinga, maana watatumia uchawi wa damu ukifanywa kwako ni mbaya sana. Kwa hivyo Zipo damu ambazo zilikuwa watu wanafanya nazo maagano. Pengine ulizaliwa ukapata ilishafanywa. Unasikia mtu anaamuka tu anaanza kusema shosho yangu amesema achinjiwe ng'ombe. I think umesikia vitu. Anaanza kusema ameniongelesha kwa ndoto na ni njaa inamsumbua. Amekuja mara 5 na wazee wanaitana. Wazee wanaitana. Wanasema na ujue alikufa 10 years or 20 years ago. Wanasema tumpe ng'ombe. Tafuta ng'ombe. Ni mama chinja ng'ombe kike. Wanakuja. Wanampa ng'ombe. Wanakula nyama. Alafu kwa hiyo kaburi yake wanaacha tu damu inaenda hapo. Alafu anasema amekula. Na anasumbua katoto, shosho anasumbua katoto, anasumbua katoto. Alafu anachinjiwa damu ng'ombe, shosho anaacha kusumbua. Wacha nikwambie, hakuacha. Damu ya mnyama itaitishwa tena. Damu inayotosha tu ilimwaga mara moja na haitamwagika tena ni damu ya Yesu. Hiyo ni once, hiyo iko. Lakini ya mnyama, kama kuna mtu alichinja, alitoa damu ndio shule ianze, hiyo shule ndio iendelee, itahitaji damu nyingine. Au nielewe vizuri? Kama kuna mtu alifanya kitu fulani, kafara ndio kitu kianze, ndio kiendelee, kitahitaji damu ndio kiendelee. Kwa hivyo damu inayotosha katika maisha ya Mkristo, haunielewi, ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Hizi damu zingine zina expire, zinaisha nguvu zote. Sasa swali langu ni je, umepeleka mtoto na hautajua, umepeleka mtoto kwa shule ambayo walisacrifice mtoto ndio ikaanza. Hiyo shule ndio iendelee, itataka kafara. Ndio maana watu wanakufa kwa makampuni ambazo haieleweki. Unasikia tu kila mwezi mpaka mtu amekufa hapo. Maana ndio hiyo kampuni, sijataja kampuni, usianze kutaja kampuni yako hapo. Mimi nimesema tu makampuni. Hiyo kampuni ilipoanza kuna kitu kilifanywa, ilichinjiwa. Wacha nikuelezee vizuri ndio uelewe kitu kinaitwa black spot. Hapo kwa watu wanapata accident. Watu wakishakufa hapo damu imwagike, unapata watu wanaanza kugongewa hapo. Wanaanza kugongewa hapo. Maana damu ikishaeka inaanza kuitisha. Watu hawanielewi jameni hapa. Inaanza. Ndio maana unasikia tu mahali fulani, enda Salgaa, pale watu wanaonga na gari. Enda Salgaa, ile spot inaua watu. Enda hapo uone. Utashangaa hata sio mahali ati mahali unaweza kuwa unaangalia gari inaweza anguka. Nenda hapo uone. Mbona inarudia tu pale pale? Maana hapo hapo ishamwagika damu ya kwanza. Kwa hivyo inaanza kuitisha, inaanza kuitisha, inaanza kuitisha. Yaani mwanadamu ambaye anaishi kwa dunia hii bila damu ya Yesu ako na hatari katika maisha yake. Maana utapatana tu, imagine ukipanda gari ambayo mwenye alinunua, alifanyia kafara ndiye akanunua. Utajua namna gani? Ndio maana unasikia dereva anakuambia, waulize madereva wanapata accident. Atakwambia hata hajui nini imetokea. Amejipata akiwa watu wamekufa. Itaitisha tu. Dunia hii imeharibika, Wakristo wa Mungu. Na usipochukua damu ya Yesu, usipokuwa kumaanisha mambo ya Yesu, usipokuwa karibu na Mungu, utaisha tu. Utaisha tu. Watoto wetu wako kwa hatari. Tunawapeleka shule hatujui ni gani. Sisi tuko huku tunasema tu watoto wako shule. Ile nyama wanachinjiwa na hatuwezi kwenda control, hatujui ni gani. Vile vyakula wanapewa hatujui. Una control tu akiwa kwa nyumba yako, lakini anapotoka haujui. Kwa barabara akitembea haujui ni wapi. Kitu muhimu ambacho kitakusustain na kitafanya utembee ukiwa na nguvu. Maandiko yanasema damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya wanadamu wote, kuliko damu ya wanyama. Unajua huwezi piga makofi kwa sababu ulipoenda kwa mganga ulipeleka kuku nyeupe na mkachinja. Na ukaambiwa lamba damu. Damu hiyo ya kuku ulilamba itanena. Ndio maana una bleeding kuanzia Januari mpaka Disemba na hujawahi notice. Ai, si nikwambie itakugusa kidogo. You bleed from January to December. Lakini leo kama kuna mtu ameaffectiwa na ziwe damu za ukoo, damu za nini, tunaondoa na damu ya Yesu leo. Ndio maana unasikia maandiko yanasema katika Luka 22:17 ya kwamba anaambia kunyweni hii ndio damu yangu. Fanyeni hivi mara kwa mara. Take my blood, do this in my remembrance. Yesu anawaambia Kunyweni, nitawasomea hapo. Kunyweni hii, kuleni, huu ndio mwili wangu. Maana anajua kuna watu wako huko nje thirsty, wanataka kuangamiza wengine. Uwe wa dynamic hapa na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Damu yatiririka, damu,
Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka.
hata Hiyo damu,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka.
Angalia hapa, hata ukifanyiwa, ndio maana unaona kwa familia fulani unapata mtoto wa kwanza ama mtoto wa fulani wa fulani lazima afe, ama lazima mimba zitoke. Utapata tu lazima tu fulani ni mimba zitoke. Wapo watu ambao mimba zinatoka ikifika 700, sio kwa kutaka kwao, lakini ikifika tu inatoka. Haujui ulipofika tu hiyo kwa hiyo nyumba, kijana akasema ati anakupeleka nyumbani ushago kambani, anaenda kukuintroduce. Hey! Anakuintroduce hapa, alafu unapotoka wanaitana. Wanaambia huyu sasa tumchukulie watoto wangapi? Tumchukulie watoto wangapi huyu? Wewe unashika katoto kanafika miezi 6, walikanenea damu, kanaenda. Wapo watu wamewapoteza watoto wao kwa njia ya kiujinga ambaye hata hawezi kuexplain. Anakuambia alianza vivi, ndio kidogo hivi, nikakimbia hospitali akaenda. Mpaka unajaribu kuexplain ameenda namna gani. Ninatamka damu ya Yesu kwa watoto wetu hapa, watoto wetu na watamkia damu ya Yesu. Hawatapitwa na hizi madamu zingine zinazoangamiza watu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vipo vitu vinaendelea katika familia. Vimefanyika watu wakakosa kazi, vimefanyika watu wakakosa kuoa, vimefanyika watu wakakosa damu. Ukifunguliwa damu ya kutokuoa, utakuwa unaona mwanamke unaingia ndani ya meza. Angalia, wakutamkia tu damu ianze kuongea kwenu, watu hamwezi soma. Hamwezi hata ukilipa school fees uende umalize. Ndio maana watu wamelipa school fees wakamaliza yote, wakanunua textbooks wakamaliza zote, wakanunua vitabu wakamaliza, na wakaongezea mtoto pocket money ya shilingi 5,000 na akashika mimba akatoka shule. Hamjawahi ona? Nitakuweka katika damu, usipoikana na kuichukia itakuandama. Hey! Angalia damu ya kwenu ni umaskini iko pale. Ndio maana unawachukia hata watu matajiri, maana ukiwaona damu ya kwenu imekubali umaskini. So ukiona mtu tajiri unaonanga tu ni Illuminati. Damu ya kwenu inakusumbua. Hata ukiambiwa upate pesa mingi hutaki. Unasema watu wataniua. Iko damu ukiwekewa, hata uletewe success ndiyo hii, utaikataa. Hata uletewe nini kizuri ndiyo hiki, utakataa. Utakataa, utasema sitaki. Vipo vitu utawekewa hapo. Damu ya uchawi ikianza kunena kwenu, maandiko yanasema inanena, damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili.
Oh, yeah.
Inamaanisha damu ya Habili inanena mabaya. Can you imagine Abel aliuawa wakati gani? Na damu yake inanena mpaka leo mabaya. Yaani inanena. Tofauti ni kwamba haineni mazuri, inanena mabaya. Unanielewa vizuri wewe? Unanielewa vizuri kweli wewe? Kiko kitu kinaendelea. Kama uko hapa kwenu mlizika mtu last year, mkazika mwaka ingine, mnazika after some time. Wewe kataa. Kama umekaa karibu na mama, muangalie kwa uso. Kama wewe ni mzee, angalia. Is a lady, as much as is a lady. Ako na 18 years and above, muangalie. Angalia, angalia kwa hapo. Muangalie tu. Umemwangalia? Hawa watu siri ambazo wameziweka. Angalia hapa. Huyo mtu umeangalia siri ambazo ameziweka, atazikwa nazo. Mwanaume akiona damu anashtuka. Umejua hivyo kweli? Sasa hizi ukate mchungaji kidole hivi, ai damu. Lakini kwa mwanamke kuona damu ashtuki, maana anaiona kila mwezi. Mungu alimtrust na damu, maana mwanamke anajua kuweka siri. Ai, mwanaume kitu kidogo ametoboa yote.
Ametoboa, amesema yote. Lakini ladies, they keep secrets. Na ndio maana Mungu anasema I will trust them with blood. Hiyo damu hiyo ndio inafanya watu wanazaliwa. Usipoiona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, na ulipatana na mtu, unaanza kujua kuna uhai umeanza kupatikana. Uhai umepatikana kwa tumbo. Wanaume angalia hapa. Wanawake angalia chini, wanaume uniangalie. Nipe maji kwa kikombe, nataka kutumia mfano, sio maji nazungumzia, lakini wewe mnishike tu. Wanaume hoe. Leta maji. Hii maji ni nzuri kwa kunywa. Na nielewe vizuri kabisa. Hata uwe na kiu ya siku ngapi, haujakunywa haya maji. Wamama angalia chini, mnaniangalia nini? Wazee tu waniangalie. Umekaa, umetoka kazini, umefika tu jioni saa 12 na unapewa maji, lakini mama anakuambia ungengojea siku 2 ingekuwa safi, lakini kama una insist leo hii maji ni chafu, usinywe. Usinywe. Awe ni mke wako, awe ni nani, usije ukamguza mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi. Usije. Hiyo sasa ni kama nimeongea vitu zangu, ni sawa, acha niwachane nazo. Ina nguvu in a way that wakati wa agano la kale walikuwa wakifanya sacrifice kwa madhabahu, wakitoa agano zao, mwanamke hakuruhusiwa kukanyaga madhabahuni akiwa na hiyo damu. That is how powerful it is. Mwanamke, angalia hapa, ukitaka ufuatwe na rejection kwa hii dunia, watu wakukatae maisha yako yote, patana na ndugu ukiwa kwenye hizo siku zako. Kila mtu, hata mwenye sio huyo, ni agano umeweka, atakuwa anakuona ukiwa hivyo. Wakati uko safi, uko sawa, kila mtu atakuwa anakuona hivyo hivyo. Kuwa sensitive na damu. Nilijua huwezi piga makofi kwa sababu hii vitu inakaa ngumu. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tumeingia kwa makampuni zinafanya mambo mengi. Tuache kazi? Hapana. Tufanye namna gani? Solution, damu ya Yesu. Na ndio maana nasema hivi, ndio uje, angalia hapa. Mimi nakuadvise, tukikuja meza ya Bwana hapa mara moja kwa mwezi, wewe ikiwezekana kwa nyumba yako, haina si kimila, haina nini, iombee, omba maombi ya toba, fanya maombi na wewe na familia yako, chukua mkate, bariki, chukua kikombe ya maji, bariki, sema tunafanya meza ya Bwana hata ukiwa kwako, ni muhimu sana. Fanya na familia yako, ita watoto wako wasomee verse, waambie hii ndio mwili wangu, kunyweni, hii ndio, wasomee, kisha wapatie kikombe wanywe na wape mkate wale ikiwezekana. Ukiweza kufanya kwa mwezi ni sawa. Ukiona tumechelewa sana kanisani kuifanya, Yesu alisema fanyeni hivi mara kwa mara, maana alijua inazuia vitu fulani. Unajua hangeongea sana. Ndio maana leo usiondoke hapa kama hatujakunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Unapokunywa hiyo, hata kama ulihusika na damu ya aina gani, damu ya Yesu inaondoa. Damu ya Yesu inasafisha kila aina ya damu zote za hii duniani. The most powerful blood in the world, the blood of Jesus. Woo! Inua mikono juu na kutamkia damu ya Yesu katika maisha yako. I speak the blood of Jesus upon your life. I speak the blood of Jesus upon your life. Hebu angalia Yuda 1:9, nimalizie hapo usikie kitu hapo. Damu ya Yesu ni tamu. Damu ya Yesu ni tamu. Damu ya Yesu ni tamu. Damu, damu, damu ya Yesu ni tamu. Inaondoa magonjwa, damu ya Yesu we. Inaondoa vita, damu ya Yesu we. Yuda, soma. Inasema nini?
Waraka wa Yuda
1:9.
Waraka wa Yuda 1:9.
Lakini Mikaeli malaika mkuu,
Lakini namalizia hapo, Mikaeli sio tu malaika. Malaika mkuu,
malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi,
Anashindana nani? Kwa sababu gani?
Na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
Fika tu hapo. Alafu
hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Mungu akukemee. Fika tu hapo. Malaika mkuu akajaribu kupigana Musa ndio huyu amezikwa hivi. Shetani akasema basi nataka hiyo damu. Akakuja akapata malaika, akapigana, akashindwa, mpaka akasema wacha Mungu afanye nini? Akukemee, mimi najiondoa. Shetani anaweza pigania damu mpaka ushangae. Ulikula meza ya Bwana mwisho lini wewe? Ulikunywa damu ya Yesu mwisho lini? Sinema, ni juice tu. Lakini mambo ya kiroho huwezi yaelewa jamani. Ni juice tu, ni mkate. Kuna watu magonjwa ambayo inawasumbua imetokana na damu. Angalia hapa. Umaskini ambao kuna watu ambao wako na umaskini wa damu. Yaani hata ukimchukua umtoe kwao, umpeleke kwa nyumba ya Obama, umweke akaenge huko, atatoroka. Haiko sawa. Maana damu ya kwao ni ya umaskini. Sasa usije, hebu jaribu kuhesabu ango yako. Hesabu baba yako, babu, nyanya, shangazi. Ukihesabu hiyo family yote na uone hakuna kitu kinaonekana, usifurahi. Hiyo damu ni mbaya. Anza kuambia Mungu niondolee. Ukichukua meza ya Bwana tunaiondoa. Sasa kwa sababu umezaliwa kwa damu hiyo, wewe umeipenda tu. Umeipenda tu. Ushtuki, umeipenda tu. Damu, watu wana behave namna gani? Na ukitaka kujua damu ni nzito, unaona mtu alizaa katoto anakaa Mombasa. Katoto kako Kitengela na mama yake, hajawahi kuja hata akajaiona baba, lakini akifikisha miaka 5 kanaanza kutembea kama baba. Unasikia baba anatembea, unaona katoto kanaanza kuona, na ni kubounce tu damu. Inakaongelesha tu mpaka kanaanza kubehave. Mpaka unaona kana kuangalia venye boyfriend alikuwa anakuangalia mkozana, kana kuangalia hivi, na kanafanya ish. Nani alikufunza kufanya ish? Na ni baba yake alikuwa anafanya ish na yuko. Watu waseme damu. So vipo vitu ambavyo like damu ya magonjwa unapata kwenu mnagonjekanga ni kama chama. Baba this week, next week mtoto, hiyo wiki nyingine mjukuu, hiyo ingine mama. Yaani kwenu lazima kuwe na mgonjwa. Akukosekanangi mgonjwa. Hata saa hii ukipiga simu utaambiwa mama yako ni mgonjwa ama baba. Hiyo ni damu ambayo imeanza kuwa na ugonjwa. Sasa hiyo damu inafanywa hivi, unakula mwili wa Yesu, unakunywa damu ya Yesu, unakata hiyo story. Si ngumu. Najaribu kuelezea maana watu wengi wanakunywa, wanafanya shiriki meza ya Bwana, hawajui wanashiriki ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujawahi ona mtu ati anapelekwa kazi anatoroka, anarudi ushago. Anapelekwa kazi anatoroka, anarudi ushago. Anapelekwa anatoroka, anarudi, anapelekwa anatoroka, anarudi. Damu. Damu ni nzito. Huko kwetu kuna familia fulani, hao watu wanakuanga tu matajiri. Hata wale vijana tulisoma nao wakaachia class 8, sisi tukaendelea. Wako na malori, wako na tingatinga. Yaani hiyo damu tu ya utajiri na iko tu. Anaanza kutajirika tu. Damu ya Yesu iko na kila kitu. Unaona kwa damu yenu, wewe ndio utaanza damu ya utajiri kwako na familia yako sasa kurudi nyuma hivi sasa. Unanielewa wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Unanielewa? Mtu mmoja aliniambia kitu, mzee mmoja akaniambia, unajua Bungoma mtu wa kwanza kuendesha gari nzuri kwa hii division yetu ya Ndivisi Ni baba yako. Nikamwambia baba yangu? Akasema hey. Niambie, kwa sababu mimi nikikua nilipata spare parts za gari kwetu kwa store. Nikapata spare parts za pikipiki. Sikuwahi hiyo gari walikuwa wanazungumzia, aliendesha gari ya kwanza, sikuwahi iona. Pikipiki hiyo wanasema alikuwa na ile kubwa ile zile za polisi. Sasa nilipata spare part. Lakini mtu mmoja akaja akaniambia mtu tajiri wa kwanza ni baba yako. Nikamwambia umesema nini? Nikamwambia kwa hivyo hii kitu nikiamua vizuri iko kwa damu. Nikamwambia Mungu sasa nina connect na damu ya baba yangu ya utajiri. Anaweza kuwa hana kitu lakini alikuwa tajiri. Nikaanza kuvifanya vitu ambavyo yeye alivyovifanya. Nikaanza kuwa pia mimi, nikaanza kuwa mtu wa kwanza kufanya vitu 1 2 3. Nikajiconnect na mzee. Jiconnect, angalia ni nani kwenu. Hata kama mimi ni relative wako, naweza sema najiconnect na huyo MK huyo. Hiyo utajiri najiconnect na ianze kufanya kwako. And nakupatia assignment, nenda kwenu. Angalia kwa lineage, mlikuwa na vitu zikaisha, mmebakia historia. Unaambiwa tu baba yako alikuwa tajiri na hakuna kitu. Enda piga magoti, ambia Mungu hii damu ya utajiri hii nairejesha kwangu. Sio dhambi jameni, sio dhambi, yeah. Yeah. Sio dhambi. Angalia tu, enda angalia vile mnakaa. Unaweza observe damu inayokuzunguka kwa kuangalia mandugu zako, kuangalia dada zako, kuangalia shangazi, kuangalia wajomba na mama yako. Unapata ni walevi kuanzia kwa A, B, C mpaka D. Upande wa kina mama ni walevi, wa kina baba, na umeanza kuona wewe haukunywi pombe lakini unapigananga na mawazo kila siku uonje. Utaelekea tu kunywa hapo. So unapokunywa damu ya Yesu leo, tunapokula mwili wa Yesu leo, hiyo damu ya ukoo mbaya, ya ulevi, ya magonjwa, ya umaskini itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Tunapotumia damu ya Yesu leo, anasema kunyweni kikombe hichi ndio damu yangu na mfanye hivi kwa kunikumbuka kila wakati. Wangapi wanasema leo ni siku yao ya kupona? Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine kuna vitu unaweza kataa tu. Hadi baba yako alikuwa na kansa, itakushika ukicheza wewe. Mpaka madaktari wanajua, ukienda waambiwe mtoto wangu ako na kifafa, utasikia wanakuuliza kwa familia yenu. Unaona? Wanakuuliza kumewahi fanyika hivi kwa ukisikia umeenda hospitali na daktari amekuuliza kuhusu kwa familia, kimbia mbio uje hapa. Hiyo imeacha kuwa issue ya daktari tena. Akishakwambia kumewahi fanyika, mwambie nitakuja kujibu daktari. Ama mjibu sawa, lakini ukimalizana na yeye kimbia mbio. Niambie kwa damu kuna ugonjwa fulani, iondoe kwa maisha yangu. Tutafanya na wewe meza ya Bwana hata kama tuko wawili. Utaenda kununua mkate na soda, tukule mwili wa Yesu hapa. Tukiwa wawili. Ndio nikufanyie maombi. Watu wameshindwa kufanya vitu fulani. Mahali umepita, mahali baba yako amepita, amegwama. Usipo understand mafundisho haya ya damu, kupita hapo ni ngumu kama hujui. Mahali babu yako alifika, ndio maana unaona watu wanakuwa limited. Ati mtu ameenda sana, nyumba ambayo imejengwa kwa boma yao anaongezea rumu moja tu. Maana hawezi, na akipita hapo watu wa familia wote wanamkataa. Wanaanza kusema, huyu amejenga namna gani? Kwa sababu damu inakataa. Inasema hii yao ni umaskini, hii ya utajiri sio yetu. Ukisikia umeanza kuinuka na watu fulani wameanza kukataa, shukuru Mungu, maana unajidisassociate na damu ya umaskini. Maana mtu mwenye ako na damu ya umaskini hakuna kitu atawahi ona kama ni baraka ya Mungu. Everything will be coming from the devil. Nataka kuombea watu 6 leo hapa ambao waliishi wakiwa na mawazo ya kuwa watu wakubwa, kufanya vitu vikubwa, kupanuka, lakini wamekuwa limited kwa njia moja ama nyingine. Yaani haiwezi, yani wanashindwa wataanzia wapi? Maana damu ya kwao haiwaruhusu. Leo nataka kuombea hawa watu, na wakati tutafanya hayo maombi, kutakuwa na mlipuko katika maisha yako. Watu wataanza kushangaa, ai, asi huyu mtu, asi huyu si ni kijana wa fulani, asi. Angalia hapa. Watu wanapenda kuwa associated na familia. Nisikize vizuri. Wakati Yesu anaingia kwa madhabahu, anafungua katika kitabu cha Isaya, anasema Roho wa Bwana yu juu, maana amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari.
Na kutangazia wafungwa mwaka wa kufunguliwa kwao. Swali la kwanza watu walianza kuuliza, huyu si mtoto wa Joseph? Hebu angalia, huyu si ni wa Joseph? Angalia wewe, wanajua baba yako, wanajua babu yako. Sasa hata ukisema unataka kufanya kitu unasikia huyu mtoto wa Mchika. Mimi sijakataa, mimi ni wa Mchika, lakini unielewe wewe. Unataka kufanya kitu, mtu anakuassociate na damu ya kwenu. Kataa! Hey! Kuna siku niliambia watu, nisikize vizuri. Wewe umezaliwa wapi? Wewe umezaliwa wapi? Patiana haraka haraka.
Matungu.
Ma?
Matungu.
Matungu. Wewe umezaliwa wapi? Nambale. Wewe umezaliwa wapi wewe? Kitui. Wewe umezaliwa wapi wewe? Isinya. Wewe umezaliwa wapi wewe?
Matu.
Matu. Wewe umezaliwa wapi? Matungu. Wewe umezaliwa wapi wewe? Eh?
Namanga.
Namanga. Wewe umezaliwa wapi wewe? Machakos. Wewe umezaliwa wapi wewe?
Amukura.
Kamkora.
Amukura.
Amukura. Wewe umezaliwa wapi wewe? Lugulu. Wewe umezaliwa wapi wewe?
Bungoma.
Bungoma. Wewe umezaliwa wapi wewe?
Nyeri.
Nyeri. Wewe umezaliwa wapi wewe? Embu. Wewe umezaliwa wapi wewe?
Kitale.
Listen, na wengine siwaulize unajua umezaliwa. Hapo ulizaliwa sio mahali Mungu alikutuma. Ukipanda ndege ukitoka China, Mchina akikuja anashukianga Wilson Airport. Hapo si amekuja kuishi? Hajakuja kuishi Wilson Airport.
Oh yes.
Hapo ulizaliwa ni kiwanja ya ndege.
Oh yes.
Ambayo Mungu alitumia kukuleta kwa hii dunia.
Yes.
Kwa hivyo don't expect me kukaa kama watu wa Magemo. Magemo ni kiwanja ya ndege ambayo Mungu alitumia kuleta MK kutua katika dunia hii. Lakini mimi ni wa mataifa. Lakini mimi nakwenda mbali.
Oh yes.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Yes, my
Mahali umezaliwa isije ikawa sababu ya kukuzuia kufanya maendeleo. Usije ukakubali mtu akulinganisha na wewe ni mtoto wa fulani, wewe umezaliwa kwa fulani, ati alikuona ukiwa mdogo. Huo uliniona nikiwa mdogo, huo ulisoma na mimi, huo umeniona nikiwa na shida, huo umenilipia rent. Ukweli ni kwamba I am a prophet in Kitengela. I don't care what you think about me because whatever.
Oh.
Yeah.
Preach it, my father.
Hey!
Yes.
Ati mtu ananidharau kwa sababu anajua historia yangu. Enda kula hiyo historia. Enda weka ugali, pika, chemsha na mboga, kula. Alafu uniache mimi nikiendelea. Ile siku utashtuka upate nimesonga. Unaanza kusema aliendelea namna gani? Ungenifuatilia vizuri ungejua nimeendelea namna gani. Lakini ulikuwa umefocus kwa mtoto wa fulani, historia yangu, past yangu. Your future has nothing to do with your past. Talk to me, come on somebody.
Preach it, my father.
Tunaenda kutumia mwili wa Yesu leo. Na wakati unakunywa damu ya Yesu, utaanza kubehave tofauti na watu wa kijiji. Utaanza kujenga nyumba tofauti na watu wa kijiji. Utaanza kupata kazi tofauti. Ati ndio kukubali kwa area, lazima ufanye kazi kama watu wa area. Lazima ujenge nyumba kama watu wa area. Lazima ukae bila gari kama watu wa area. Lazima ukae ulewe kama watu wa area. Ukienda tofauti wanaambia watoto wao, jichunge na yeye, jitenge na yeye. Mjitenge na mimi sawa, lakini sitaacha kusonga mbele. Aye, somebody. Haya ni mwanzo tu. Nasikia Roho akiniambia naenda mataifa. Oi, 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 oi. Najiona nikishuka ndani ya ndege. Hello. Alafu protocols wamepanga laini mpaka nifikie kuwa advisor wa presidents karibu 6. I wish mtu angenielewa. Kwa nini nasema hivyo? Sisumbuliwi na damu ya ukoo. Come on. Nimeondokea hizo zote. Is there anybody in this place anasema I am getting out of this family? Haya, yeah. This blood is too much on my neck and I have to do something different. Najua kwetu watu hawakusoma lakini niko na damu ya Yesu. Hello. Najua damu ya kwetu wanaoa wanawake 20 lakini niko na damu ya Yesu. Hello. Damu, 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 damu. We speak the blood of Jesus upon this house. I say we speak the blood of Jesus. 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 The blood of Jesus. Hey!
Najua mimi ni Mluya, lakini Uluya ni airport nilitumia tu kudua kwa hii dunia hii. Ndio maana nahubiri Kajiado. Hayo na sikai Kajiado sana. Mataifa yananingojea. Maana nikikaa na damu ya area itanisumbua. Damu ya Yesu inaenda mataifa. Anybody here? Anasema I want the blood of Jesus in my life. Is there anybody in this place? Anasema give me that blood of Jesus. I want to have the blood of Jesus now. Hey, listen. Ndio maana it washes every sickness. Hello. I don't discourage watu kusoma. Napenda sana masomo. Lakini damu ya Yesu inapokuingia, kuna funguo mingi ambazo zitafunguka kwako apart from masomo. Angalia hapa. Watoto wetu wale wamepita mitihani, tunataka waende mbali sana. Lakini wewe ambaye hujapita na umeanguka, usifikirie maisha yako yameharibika. Hapana. Halo, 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 halo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukitumia. Wengine wetu bado tuko hapa na certificate hatujawahi ona. Iko shule bado hatujachukua. Na hatuna haraka ya kuchukua kwa sababu hiyo sio line yangu. Somebody is getting me here. Kuna usijisumbue, maana damu Yesu inapoingia kwako, watu wamekuona kama ufai, lakini itaanza kusafisha, itaanza kuleta utajiri, itaanza kuleta hela, itaanza kuleta vitu. Damu ya Yesu ndani mwako, damu inapoingia vitu vinabadilika. Wakasema huyu si ni mtoto wa Maria. Wengine wakasema tunakuanga na sister zake. Wacha nikwambie, inamaanisha walikuwa wanakatia mpaka sister wa Yesu. Kwa hivyo wanajua ni nani huyo. Amekuwa nao for the past 30 years. Yes, I have been with you for the past 10 years. Yes, I have been with you for the past 20 years. But what is about to happen in the next 1 year?
Yes.
Ooh, I wish there's somebody in this place. Wangapi wanasema ndio nimekuwa nao kwa muda huu? Hey, watu wa kwenu umekuwa nao kwa muda wa miaka 10, kwa muda wa miaka 20, kwa muda wa miaka 30. Inawezekana wamekuzoea. Hata wengine wanasema unawasumbua. Wengine wanasema unawapigia pigia masimu. Maana wamekuzoea na shida zako.
Yes.
After damu ya Yesu inapoingia leo, wataanza kuuliza ni huyo.
Yes.
Wakati unatokea kwenye gate wanasema ni huyo. Wanasema hapana, wacha karibia, pengine sio huyo. Alafu unakuja unawaambia it is me. Hello. Shake the hand of your neighbor, mwambie you will come and ask if it is me. But remember it will be me. Nitakuwa tu ni mimi. Ukiona mtu akusalimia achana na yeye. Damu ya ukoo haiwezi mruhusu hata kusimama na salimia watu wawili. Salimia watu watatu kama unaweza. Salimia watu 10 kama unaweza. Uambie nasikia nimefunguka. Nasikia biashara zimefunguka. Nasikia mambo imekuwa sawa. Nasikia magonjwa inaondoka. Nasikia vita vimeondoka. Nimesikia njia zimefunguka.
Yes.
Nimesikia business imefunguka.
Oh yes.
Opportunities zimeonekana.
Oh yes.
Somebody, somebody, somebody.
Yes.
Ulimjua Yesu for the past 30 years. But for the next 3 years, Jesus is going to shake the whole world by the blood of Jesus. Surprise, surprise, surprise.
Oh yes.
You knew me as somebody, but tomorrow you know me as somebody else. I know you have my story. Keep that story. Remain with that story, because I am a different person.
Oh yes. Preach the gospel, my father.
Angalia kila mtu. Usikubali ati mtu akudharau ati kwa sababu mligrow na yeye kwa kijiji.
Oh yes.
Nielewe vizuri.
True.
Ati unaona haka kalikuwa na kinyasa imeraruka. Ndio, ilikuwa imeraruka. Lakini sasa haijararuka. Yeah.
Hey!
It's true. Ati unaona haka. Nilisikia mama mwingine, sio kama mlisikia. Akaenda kwa redio, akasema ati President William Ruto alikuwa anamkopi kwa darasa. Alikuwa anakukopi ama akukopi, he is the president. Hello.
Oh yes.
So usiniambie historia. He is the president. Ni sawa alikuwa anakukopi, lakini ajifungulii mlango. Haya, mabodyguard wanafungua milango. Maana usikubali mtu yeyote akudharau ati kwa sababu anajua historia yako.
Oh yes. Blood of Jesus.
Wasichana nielewe, na wamama mko hapa. Ati mtu anakudharau juu alala na wewe. Ati sasa unasema amenidharau juu amelala na mimi, sasa akiniita nitaenda tu.
Excuse me. I don't care uliona nini. Listen, I don't care uliguza nini. If you get out of my life, you get out of my life. I am a new creature. Hey! Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Maandiko inasema in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17, inasema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya.
Yes!
Mambo ya kale yamepita, mapya yameanza.
Yes! Yes!
Salimia mtu mwambie mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Salimia mwingine mwambie I am a new creation.
I am new.
Hello, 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 hello.
Mimi ni kiumbe kipya.
I know you are my ex, but I am a new creation.
Kiumbe kipya.
You used to be my boss, but I am a new creation. You used to be my teacher, but I am a new creation.
Oh yes.
Ndio.
Yes. Mimi ni kiumbe kipya.
Damu ya Yesu. Angalia hapa. Ni kweli wanajua ulikuwa unavuta bangi, sawa, lakini hauvuti bangi tena.
Yes.
Usikubali mtu akuharibie kazini ati kwa sababu anajua ushago uko na mtoto. Excuse me, niko na mtoto sijakataa, niko na wawili sijakataa. Umeshinda huyo mwenye anakuharibia jina, maana ametoa karibu 10. Yeye ni mama wa marehemu karibu 10. Wewe umehaya, nielewe. Msichana yeyote ambaye anaweza tunza mtoto, hata hawa alishika mimba akiwa class 2 na akabeba na akazaa, huyo ni shujaa, aheshimiwe, apigiwe salute, apendwe na kila mtu. Sio kila mtu anaweza fanya hivyo. Umekubali aibu lakini mtoto azaliwe. Umekubali aibu lakini mtoto aishi.
Yes.
Umekubali uache kusoma lakini mtoto aishi.
Yes.
Wewe ni mtu wa maana. Usikubali watu wakudharau kwa sababu umezaa ukiwa form 2.
Yes. Yes.
Wewe ni mtu wa maana. Wewe kijana ambaye unasema huwezi oa msichana mwenye ako na mtoto, haujui yule ambaye unaoa ako na 10 lakini hawako. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying?
Yes.
Inua mikono sema mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Listen to me. Wengine wetu tungekuwa tunaangalia watu wenye wanatujaji na past yetu, hatungekuwa hapa.
True.
Hatungekuwa hapa. Usikubali mtu akuje akwambie maisha ya mtu kubase kwa past yake. Hakuna mtu hana past hata hapa. Tell your neighbor, I have my past. Hey. Mwambie niko na past yangu na hautaipenda nikikwambia.
I have my past.
Ukiona mtu hakuongeleshi, huyo ni pretender.
But I told you my past.
Ongelesha mtu mwambie I have my past.
I have my past. Amazing.
Wewe mbona unaenda kuuliza bibi yako ati akwambia alikuwa na boyfriend wangapi? Utaweza kubeba hiyo uchungu wewe? Utaweza kubeba hiyo maneno hiyo? Wachana na past ya mtu ikae. Wewe umempenda akiwa hivyo, mpende, wacha mambo ya past. Am I talking to somebody here? Wachana na past ya mtu hii. Ninachoma. Aha.
Ukweli kabisa.
Watu wameacha kusonga mbele, maana watu wanawajaji na past yao. Ati ukienda kwa kampuni, mtu anakuja anaanza kusema huyu ni wa kwetu namjua. Huyu ako hivi na hivi na hivi, unafutwa kazi. Ukipewa promotion, mtu anatokea anaanza kusema huyu ni rafiki yangu namjua, unafutwa kazi. Naomba leo anybody mwenye ataenda mahali kukuongelea kwa sababu yenye anajua kukuhusu, akauke mdomo na ipasuke pasuke.
Amen.
Pasuke. Yeah! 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 Surprise! Surprise!
Yes.
Hello! Ati unaoa bibi na kuna mheshimiwa tu anakuja. Ati unajua huyu mwanamke? Ati namjua. Ni wa kwetu. Alikuwa anavuta bangi. Sijui alikuwa na bwana akaenda. Amekuwa na bwana mwingine wa pili. Inakuhusu nini?
Mwambie huyo bwana wa kwanza unasema alikuwa ni mimi. Huyo bwana wa pili unasema alikuwa ni mimi. Hiyo bangi unasema kuvuta, najua. Ay, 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 ndio najua. Inua mikono nikuombee. Raise up your hands. I want to pray for you. Nataka tukunywe damu ya Yesu na tukule mwili wa Yesu. Lakini yeyote atakayekunywa damu hiyo, damu ya ukoo itatoka. Damu ya umaskini itatoka. Damu ya kutokuendelea itatoka. Maagano ya kishetani yatatoka. Angalia hapa, wakati utakunywa huo damu ya Yesu na mwili wa Yesu, hata ukifika mahali waambiwe wanatoa makafara, pita katikati yao, maana umelindwa na damu ya Yesu.
Yes.
Halo, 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 halo.
Oh, so powerful.
Watu wamefungwa na ati lazima ati waishi maisha fulani kwao. Wakiishi tofauti wanafukuzwa, wanatengwa. Watu wanafunguliwa hapa, wataanza kuishi tofauti. Ati hata huwezi vaa suti. Ukivaa tu suti uingie kwenu, wanaanza kusema mchunguze, mchunguze, chunguza wewe kijana. Wacha wakuchunguza, lakini wewe umelindwa na damu. Hatuwezi kujenga nyumba. Hatuwezi kujenga nyumba. Na kuombea Mungu akuinue jamani. Usiangalie wanadamu watasema nini, Mungu akuinue tu. Usiangalie watakudharau kiasi gani, Mungu akuinue tu.
Yes.
Watakutoroka ni sawa, lakini Mungu akuinue tu. Halo. Watakupea majina ni sawa, lakini Mungu akuinue tu. Ha, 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 ha. Yaani napenda watu wakisema huyo kijana yuko sawa, nasema basi niko na damu ya Yesu ambayo sio kawaida na hizi zao. Angalia hapa. Naomba sifa zako zienee. Biashara yako ienee.
Oh yes.
Bidii yako ienee.
Oh yes.
Kazi unayofanya ienee.
Amen.
Watu wanaotumika kueneza mabaya yako watumike kueneza mazuri yako.
I receive.
Hao ndio watatangaza ukinunua gari.
I receive.
Hao ndio watatangaza ukijenga nyumba.
Ninapokea.
Wangapi wanasema mami?
Yes.
Hiyo damu
Damu yatiririka,
ya Yesu
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
tiririka, damu ya Yesu,
Damu yatiririka,
damu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
sema damu.
Damu yatiririka, damu yatiririka.
So if you're watching us live, our God is a good God. Naongea na watu wa TV. Chukua kikombe kama una juice, kama una maji, kama una nini, hata kama hauna mkate kwa nyumba na kaugali kalibaki jana, chukua. Just take a cup of something na ushike mkononi, nitapeana in. Juu unajua kuna watu wanatuwatch and they want to be part of this. Take it now. Listen, distance is not a barrier. Faith is our connection. As you take this Holy Communion, any sickness in your body, yani hiyo damu Yesu inapoingia kwa damu yako, itoe chembe chembe zote za magonjwa itapata hapo ndani. Damu hii ina uhai, ina nguvu. Kama kuna damu ya umaskini, unapokunywa damu ya Yesu wewe ni kiumbe kipya. Umaskini unaondoka, utajiri unaingia. Usijali kupiga makofi maana umeshika damu ya Yesu mkononi.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, toheni hiki Mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate.
Haya, Baba, nakushukuru kwa kikombe hiki. Ukakibariki. Tunapokitumia, hii ni damu yako Jehova, tukapone. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Twende kazi.
Akatwaa mkate, akashukuru, Akaumega, Akawapa akisema,
Akashukuru. Akaumega. Baba, nakushukuru kwa mkate huu.
Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Huu ndio mwili wa Yesu unaotolewa kwa ajili yetu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tufanye hivi kwa ukumbusho. Tule.